Jambo mtazamaji, nashukuru kwa sababu ya kuendelea kutazama na kusikiliza jumbe hizi. Kwa majina naitwa Pius Muiru Mwaura. Leo nimekuletea ujumbe wenye kichwa The Deception of Influence. Kwa Kiswahili ni udanganyifu ulio katika kuwa na ushawishi. Naamini kwamba ujumbe huu utakuwa baraka kwako, hivyo basi na kuomba tuandamane pamoja, tubarikiwe pamoja. Influence ni kumaanisha ushawishi. Nataka kunena kuhusu udanganyifu mara mbili ambayo mtu ambaye ni influential anaweza jikuta ndani yake. Kupitia influence watu wengi wamempokea Kristo, na kupitia influence watu wengi wamepotea. Na hivyo basi influence ni kumaanisha unashawishi mtu abadilishe character, afanye kama wewe, abadilishe behaviors, aanze kubehave kama wewe. Udanganyifu wa kwanza ambao watu ambao ni influential, watu ambao wana ushawishi wanaweza kuwa nao ni kwamba you don't care if you make a good role model or a bad role model. That is a very great deception. Huo ni udanganyifu mkubwa. What I do, I don't care those who follow me. If someone will emulate me, I don't care. What I do, it's I who do it. Ya pili ni kufikiria ya kwamba out of the influence that you have, out of the people who follow you as their role model, that you not be held to account. Mtu ambaye ana influence watu negatively, kwa sheria ya nchi hii na sheria za dunia, hakuna jinsi ya kukufanya uwajibike, lakini katika sheria za Mungu aliyeumba mbingu na dunia utawajibika. Whether you influence positively or negatively, you'll be held to account. Let me bring it to you this way. Everyone that made you a good role model, you'll be paid for it. And likewise, kila mtu ambaye alikufanya a role model and you were a bad role model to them, you'll be accountable to God. You'll be paid for it. Biblia inasema in Matthew 18, ole wao wasababishao watu kukwazika. Kukwazika inamaanisha ni mtu ambaye alikuwa katika safari ukampotosha na akatoka katika njia na akafuata njia nyingine. Ole wako unayesababisha mtu apotoke kutoka katika njia ya haki. Maybe wewe ni designer, umepewa kipawa na Mungu, you can come up with a design ya manguo na umedesign nguo ambayo inauza sana, ukaona ni ile ambayo inaonyesha uchi. Na wewe ni mtu ambaye maybe hata umeokoka ama hujaokoka, nataka kukuambia ipo siku utakaposimama mbele ya kiti cha hukumu, utaona watu kulingana na influence yako. If you have an influence of 1,000 people, utaona watu 1,000 nyuma yako, na uambiwe hawa ni washerati kwa sababu ya vile ulivyotengeneza nguo ambayo ilionyesha uchi. Wengi walitamani hawa wanawake, na hivyo basi wakazini na wao, na you'll find that thousands and thousands of people, if not millions, watakuwa wamesherati, wamezini na watakuwa nyuma yako, na itaambiwa kwamba hii ni dhambi ambayo wewe ndio ulisababisha hawa watu wafanye. Ole wako ulio introduce a diluted gospel in the church. Wagonjwa wakakunywa wakakosa kupona. Ulipokuwa celebrity, you had an influence of millions, na ukaona sasa hautavaa vizuri, ukaona sasa utaishi maisha ya kuonyesha uchi. Maybe hata you are gospel artist, ukawa unaonyesha mwili wako, wengi wakakutamani, na Biblia inasema anayemwangalia mwanamke na kumtamani anazini naye. Na kwa hivyo hii sheria ya Biblia, sababu ndio itakayotumika mbinguni, nyuma yako utakuta mamilioni, na uambiwe hawa ni watu ambao ulizini na wao, na utauliza, je, inawezekanaje nilizini na watu mamilioni? Na ninaona ukiambiwa ulipovaa vibaya wengine wakakutamani, basi wakazini na wewe, na hatima yako itakuwa ni katika moto wa jehanamu. I can imagine mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa, lakini akaamua kwamba ataishi kuvaa vibaya, na mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu ambiwe hawa ndio wanaume wote ambao ulifanya dhambi na wao, ulizini na wao. Na ninaona akiuliza Mungu, je, mimi nilikuwa nimeolewa na niliolewa na yule mume mmoja tu, yawezekanaje niwe na 1,000,000 wanaume 1,000,000 ama 1,000 nyuma yangu? Na ataelezewa jinsi ulivyoishi, ulivaa mavazi ambao watu walikuangalia, wanaume walikuangalia wakakutamani, na hivyo basi ikahesabiwa juu mbinguni kwamba umezini. What will you say if you are that woman, that lady? The Bible says in Daniel, wale watakaoleta wengi katika wokovu watashine kama nyota milele.
Na sasa itakuwaje kwa wale ambao walileta wengi katika moto wa jehanamu? Ndio maana Yesu anasema ingekuwa vyema wawekwe, wafungiliwe jiwe la kusiagia shingoni na watupwe baharini, sababu hukumu yao ni kubwa sana mbinguni. Na hivyo alimaanisha it could have been better. Kuna mtindo ambao umeuleta ndani ya imani, ndani ya kanisa, ukafanya wenye dhambi wawe comfortable. Sinners are now comfortable in Zion. Ukafanya wokovu uonekane ni easy, it is simple. Ukaleta compromise, ukaondoa kicho cha Bwana, ukaondoa the fear of God, the reverence of God in the church. Let me tell you, you better be ready. Out of that compromise that you entertained in the house of God, many people ambao wangekuja na waponywe katika nyumba ya Bwana wameishi na magonjwa. Wengine ambao they were broken, they didn't get hope because of that compromise. Ukaleta mitindo ya dunia kanisani, ukawaambia wokovu si kuboeka. Ndio, wokovu si kuboeka, lakini wokovu si kucompromise na dhambi. The church was supposed to be a house of prayer. But out of that introduction, you introduced compromise, you introduced the word in the church, and now sinners can comfortably sit and settle and rest in the church. Come into the church, nothing happens, then they go back home. Wakati wa mitume, sababu kanisa halikuwa limechanganyika, 3,000 souls, they could come to Christ in a day because church was as it was supposed to be, the house of God, the house of prayer. Unaweza kuwa una ushawishi kiwango cha chini sana ambacho ni kuinfluence mtu mmoja, na pia unaweza kuwa na ushawishi mkubwa sana uinfluence people in their billions. Nataka pia ujue kwamba out of being influential, that is where you become a role model. Na you can become a role model of somebody without your knowledge. Hii ikimaanisha unaweza kuwa watu wanakufuata wakiwa mbali sana na wamebadilisha tabia, wanaanza kufanya kama wewe, wanabadilisha mienendo na behaviors, wanaanza kufanya kama wewe, licha ya kwamba wewe haujui kama kuna watu wanakufuata. Wale ambao wanakufuata wanasema you are their role model. Na ujue you can be a good role model or a bad role model depending on your behaviors and your characters. If you have bad characters and bad behaviors, people whom you will influence, you become a bad role model to them. Injili tunayohubiri, it is out of influence. Jesus Christ, when he was in this world and even after he was gone, aliacha influence yake na akawa mfano mwema, a good role model to us Christians. And out of him we have billions and billions of believers who out of that influence followed him. We changed our behaviors, we changed our characters and decided we'll follow Jesus Christ's characters and Jesus Christ behaviors. Kila mtu ako na ushawishi kwa kiwango chake, iwe ni mzazi, iwe ni mwalimu, iwe ni mhubiri, mwimbaji, celebrity, philosophers, generals, etc. Wote tuko na ushawishi wetu kwa kiwango fulani. Yawezekana ninayoyaongea hautabadilika, hautabadilisha, basi sikuja ili tu ubadilike. And I am here to tell you this is the fate that awaits you.
Siku ikifika, siku ya Bwana, naona huruma usiyeokoka, naona huruma yo.
Wengine husema it is better you bend the law than breaking it, and you introduced it in the church, so now people can live as they want in the church. Na huo mtindo ukaenea, ukawa na influence na ukafikia mamilioni. Let me tell you, siku moja utasimama and you will give an account. Na nyuma yako utakuta watu wengi walipotoka wakakosa kufika mbinguni, na watakuwa ni mazao ya kazi yako mbaya. Wengine wanasema tumeokolewa mara moja kwa neema, we are not supposed to keep repenting. That is a compromised teaching. Huenda itatake 1,000 years, sababu hatujui wakati Yesu atakaporudi. But let me tell you, even if it takes 1,000 years, sin will finally be judged. Let us work our salvation with fear and trembling, kujua kwamba hakuna yeyote ambaye amefika.
Let us keep sanctifying ourselves. Tuzidi kujitakaza, tuzidi kuomba Mungu atusaidie ili tusimame kama makusudi yake. Iwe uko na influence kwa watoto wako peke yake, let your children have a good role model from you. Iwe wewe ni mwalimu, wanafunzi unaofunza, may you become a good role model to them. Haiishii hapo kuwafunza Kiingereza na Kiswahili, bado utakuta account uambiwe ukiwa tu ndio uliingia katika taaluma ya kufundisha katika shule ABCD, ulikuwa na wanafunzi 25 na kati ya hawa 20 walikufuata njia zako nzuri, na hivyo basi utalipwa. 20 walifuata njia zako mbaya. Oh, na sasa huu ndio moto wa milele. Kuna wengine ambao wamefanya na wakawa na influence mbaya and they know it. But let me tell you, it is good you go before the Lord. Repent for every bad role model you have become in life. Repent for those people ambao walikufuata knowingly or unknowingly na wanaenda kuzimu. Iwe wewe ni celebrity, uko na jina kubwa, wacha kusema mimi si role model ya mtoto wa mtu. Hata kama wewe haujui na hautaki kujua kama kuna mtu anakufuata, mbingu inanakiri. Tutaangalia na tuwe makinifu, tuwe careful, tuwe responsible. Hata unapovaa unaangalia, unasema jinsi nimevaa, would I like others to wear as the outfit I am wearing? Mambo ya kukwaza wanadamu hayana budi kuja, lakini wewe ambaye unasababisha hayo mambo ya kukwaza wanadamu, ni wewe nazungumza na wewe leo. Peleleza njia zako, peleleza mienendo yako. Dunia inaweza kukushangilia, unaenda from one television to another, lakini unapoenda unaenda kusababisha wengi wakwazike, wengi warudi nyuma, wengi wakose kufuata Kristo. Watoto wengi na wanafunzi wengi waweke katika mawazo ya wewe ndi the role model, na watavaa kama wewe, nao watazaa watoto kama wewe. Ole wako wewe ambaye umeintroduce injili ya digital, ati kwamba majira yamebadilika na sasa kizazi hiki hakiwezi okoka vizuri. Kizazi hiki ni kizazi speciali. Kizazi hiki ni kizazi ambacho ni sensitive. Let me tell you, hakuna Mungu digital na Mungu analog. Hakuna standard za Mungu kwa kizazi hiki ambacho ni digital na kile ambacho kimepita cha analog. Standards are the same. They will never change. Na ndivyo nilikuambia tu, sikuambii ubadilike. Ninakuambia ukate kauli. Either ubadilike, usipobadilika, this is the fate that awaits you. Na wewe ambao umeintroduce a gospel that is simple, it is easy, it is compromised. Unaona maybe uko na ufuasi, unapoona wafuasi wakiongezeka, if I was you, ningejawa na hofu ndani ya moyo wangu, sababu the fate that awaits you. Hata katika sheria zetu za nchi yetu ya Kenya, iwapo utachochea watu waende wafanye uhalifu na wewe hata hukuwa pale, waende waharibu mali ya watu, uchochee wanafunzi waende wachome shule, hata wewe unahesabiwa kuwa wewe ndio mastermind, wewe ndio uliongoza. Hivyo basi, it is very important to be careful of your influence. Bwana na atusaidie that we may work our salvation with fear and trembling, ya kwamba tunapoishi hata kana kwamba Yesu amekawia, bado tutaishi tukikumbuka kwamba ajaye anakuja na hatakawia. Hivyo basi tuweke mavazi yetu yakiwa masafi, tujitayarishe kwa sababu ya kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili, na kwa sababu ya maisha ambayo it is life after this life, which will be determined by what kind of life we are living in this world.
Heshima na enzi.
Thank you for following this message. We believe it has been a blessing to you. For more information, call us on 0723 955 206 or visit our YouTube channel, Pius Muiru Mwaura. May God bless you.